Baraza la Sanaa limesema litaendelea kuthamini na kutambua mchango wa Bi Maryam Hamdani ya ubunifu wa sanaa yake, huku akiwataka waandishi wa habari wamwandike ili kazi zake ziendelee kuifaidisha jamii ya sasa na vizazi vijavyo, isiwe ile kauli ya hakuna mtume anayekubalika kwao. Wito huo umetolewa na Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Juma Chum wakati akifungua mafunzo ya sanaa kwa njia ya filamu kuhusu ugonjwa wa macho.
Mama kwenye tasnia ya filamu, kwenye tasnia ya mziki bado tunatafuta, hatujapata mwingine ndani ya Zanzibar. Na si Zanzibar tu, mnaona ushahidi mataifa duniani. Ndio maana nikasema tunatafuta. Na kwa sababu ingewezekana mama yetu Bi Maryam Hamdani angeenda tu huko Ulaya, akafanya sanaa huko Ulaya, akakaa nao, ikawa imetosha. Lakini mama anachokifanya kwa ajili ya Zanzibar, tena anagawa wakati mitatu. Atafanya kazi ya sanaa kuzungumza wakati uliopita, anasema kwa mfano kama filamu ya Muhali, toka yeye maisha yake halisi ya utoto, anasema tulilelewa vipi. Sasa ukiangalia umri wake wa miaka 70 na kadhaa, unaenda kuitengeza filamu ambayo inaakisi miaka 60 na kitu iliyopita, halafu ikawa ni filamu ambayo ina uhalisia. Hapo kwa kweli kunahitaji weledi kweli kweli. Miaka 60 iliyopita itengeze kazi ya sanaa ambayo ina
Bi Maryam Hamdani ndiyo mwandaaji wa mafunzo hayo, amesema kutokana na kuiona jamii inapenda kuona kwa mtindo wa filamu, ameona apeleke taaluma hiyo kupitia igizo kwa kushirikiana na Dr. Marushka, raia wa kigeni.
Baada ya filamu hii, mimi hasa nataka sasa kuconcentrate mambo haya ambayo yanagusa jamii ili kuwatanabahisha, kuwazindua, ili yapunguke. Kwa sababu mara nyingine mtu hujui kwamba kuna tatizo hili, naweza kwenda hospitali nikatibiwa, hujui. Au pengine hujui kwamba mimi nikitia maji ya chumvi kwenye macho pengine naharibu. Lakini uongo, hawa madaktari wakizungumza na nini, wakiona na wakithibitisha, kumbe kuna watoto wanafanya operation wadogo. Mimi mwenyewe kuna mambo wallahi nilikuwa siyajui. Nimekuja alafu hata ndugu zangu wasema, aka kama mimi nilikuwa mpaka waziri, lakini vitu kama hivi nilikuwa sivijui. Kuwaona wale watoto katika mazingira maalum, hawaoni, wana braille wanatumia, wanafundishwa na kuna walimu maalum wanapata mafunzo kwa ajili ya kudili nao. Kusema kweli nimejifunza
So I'm here for this really exciting project that we have, which is going to take 5 days altogether. So it's a collaboration of medical people specialized in eye problems, anthropologists like myself, journalists, artists, and people from the museum. So I'm a big believer in interdisciplinarity, where people work together to draw the attention to problems in society, and also to take seriously how the people who are affected by these problems think, and to learn from them. So not just study them, but learn from them and communicate.
Bi Maryam ambaye ni mwanahabari mkongwe ameeleza kufurahia ushiriki kwa vitendo wa waandishi wa habari.
shiriki nao katika mafunzo, wakaniambia sijui. Nikamwambia sasa huyo atakubali kushiriki, basi hakuna tatizo, tutafahamiana vizuri sana na nitafurahi sana, kwa sababu nyinyi ndio mnaopiga hizi picha na mnahoji. Mtaweza baadaye kukaa mkaona kitu kidogo, baadaye ukipuuza ukakifuatilia, kwa sababu mara nyingine unakuwa mtu unapita lakini kitu ukione, lakini mtu anakutanabahisha, hujaona kitu fulani bwana, ukitizama ada, kumbe kweli hivyo kiko hivi. Kwa hivyo nyinyi ni muhimu sana. Sijui tumefahamu, na mimi nimefurahi sana sana kwamba mmependa haya mafunzo na mko tayari kuendelea.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika kwa siku 5, yamewahusisha makundi tofauti wakiwemo waathirika wa ugonjwa wa macho, sheha, wasanii, akiwemo msanii mkongwe wa taarab Profesa Mohamed Ilyas.
Washukuru wale waandaaji wa shughuli hii ya leo, ikiwa Bi Maryam Hamdani, Wizara ya Afya, na vile vile wale waliokuja kushiriki, na hao watakushiriki kwa kuiona hiyo filamu. Lakini vile vile nimejifunza, na vile vile ni wasia katika kujifunza, vile vile unaweza kutoa wasia. Mara nyingi filamu za kikwetu Zanzibar Zinabezi mambo ya kuchekesha, mambo ya mapenzi. Hazijatokea filamu zenye kukaa zikaelimisha watu kiafya. Imetokea filamu moja kwanza, ile ya mwanzo ambayo alioitunga huyu huyu bibi alioitunga hii Bi Maryam Hamdani, inaitwa Muhali. Ile inafundisha watu tabia na malezi na makuzi. Na hii ya pili inafundisha afya, wanadamu kutizama afya zao, na afya kitu kikubwa, na afya mwanadamu ni macho.
Mafunzo hayo yanayofanyika katika jumba la Custom ya zamani Mizingani Malindi mjini Unguja, mji mkongwe Zanzibar, yamehusisha na elimu ya vitendo ili washiriki wapate hisia ya maudhui yenyewe. Bi Maryam ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali serikalini anatajwa kuwa mahiri katika sanaa mbalimbali, ametunga filamu na matamasha kadhaa ambayo yanaelimisha na kuitangaza Zanzibar kitaifa na kimataifa.